Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, karibu mtazamaji wa Marechal TV kwenye harakati hizi za kampeni ya moja kwa moja kwa ajili ya kuelekea fainali ya ligi daraja la pili ambayo ilienda kwa jina la Shabani Cup. Huu hapa ni uwanja wa Gisporo, lakini pia uwanja ambao unatumiwa kwa mazoezi pia na timu ya I2 Espoir. Na huyu hapa ni moja kati ya makila wakubwa, lakini pia ukuta ule ambao mara nyingi ni wa Yeriko na unawafanya mashabiki wa I2 Espoir kuendelea kupata burudani. Bro, mambo vipi?
Safi.
Yes, kwa majina labda mashabiki ambao ni mara ya kwanza wanatusikiliza kupitia Marechal TV, unaitwa nani na Keria inasemaje?
Kwa majina naitwa Jacques Almas.
Jacques Almas, mchezaji wa hii timu toka mwaka gani?
Kuanzia mwaka 2023.
23 mpaka sasa hivi. Wewe ni captain wa timu ya Espoir ID. Ni msimu wa ngapi unaiongoza hii timu?
Yaani hivyo ni msimu wa sita naichezea Espoir ID.
Yes, kama captain ni msimu wa ngapi?
Kama captain ni msimu wa pili huu.
Yes. Msimu wa pili. Mafanikio labda ambayo kidogo umeyapata kwenye hii timu, mmeifikisha timu wapi ukiwa kama mchezaji tofauti na hii ligi ambayo inaendelea?
Yaani kwenye ligi ya kwanza nilivyosimamia captain, nimefika kwenye hatua ya 16, 16 bora, nikatolewa na Makabe. Na hii ndio ligi ya pili, hivi tumefika finali.
Yes, nimeshuhudia ukiwa mchezaji bila kuwa captain ukicheza finali ya JRS dhidi ya timu ya EA Renaissance. Mchezo ule wa finali ulikuwa unauchukuliaje mchezo wako wa kwanza finali?
Mchezo ule wa finali haukuwa mchezo wa kwanza. Sababu mimi nishacheza finali tangia daraja la tatu.
Kwenye timu gani?
Nikiwa na timu ya Jogoo FC.
Okay.
Mcheza na Azam kwenye uwanja wa A3.
Mkawa mmepoteza.
Ndio, wakatupiga 2-0. Ndio.
Ulivyokuja kufika finali ya JRS ukiwa na kikosi ambacho kidogo kilikuwa na utofauti na kikosi ambacho tunashuhudia, ulijisikiaje?
Nijisikia fresh sababu kwenye ile finali niliona kama ni kawaida sababu nishazoea, nikaona ni kawaida finali. Na ndio finali yangu ya tatu kucheza.
Yes, ile finali ulipiga penalty, ikawa kidogo inaitwa ja penalty, na hii leo unajiandaa kwa ajili ya finali ambayo kidogo itakuwa ni ngumu, ligi daraja la tatu, lakini pia ligi daraja la pili ambao walikuwa wanacheza kwa combine. Unahisi labda ile ligi ambayo mlifika finali ya JRS na hii ligi ambayo mnaenda finali, ipi ambayo kidogo ni ngumu?
Yaani hapa timu ambayo ni ngumu ligi ni hapa. Hii hapa ambayo tunayo tunacheza hii ya Shabani Cup. Hii ndio ligi.
Unahisi labda uko wapi tofauti na ile ligi ambayo mlifika finali pia ya JRS?
Ugumu wake ni ile ambayo JRS tulikuwa tu timu za daraja la tatu, la pili. Lakini hapa ni mchanganyiko wa daraja mbili, daraja la pili, daraja la tatu. Yaani hapa daraja la tatu nao wamekuja maijiko keti, lazima tufunge daraja la pili. Hapo ndo kulikuwa ugumu.
Kikosi labda cha timu yako ukilinganisha kile ambacho mlichukua fainali na hichi ambacho mnaenda fainali, kikosi gani ambacho labda unahisi ni kizuri?
Kikosi chote ni kizuri. Sema kuna mapungufu tu fulani fulani, kocha anarekebisha, basi tunaelekea kwenye mfumo.
Yes, ka Ijumaa pili ni kulala, kesho Ijumaa mosi mnaenda kucheza fainali dhidi ya timu ya COEUR DELION kutoka upande wa zone ya sita kule, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo imecheza mfululizo fainali mbili. Unahisi labda fainali hiyo itakuwa ya namna gani?
Fainali itakuwa fresh, ila tu yani sisi tunachukua ikombe. Yani sina muda wa kuzungumza sana, lakini ikombe inashuka huko.
Kitu gani ambacho labda kinakupa ujasiri wa kusema kombe linarudi huku zone ya pili?
Yani naangalia mazoezi ambayo napewa na kocha. Wachezaji wangu wako fresh, lazima ikombe inashuka.
Yes, kwenye takriban mechi zote ambazo umecheza mpaka nusu fainali, mechi gani ambayo labda wewe uliona hii mechi ni ya kata na shoka na haikuwa rahisi sana nyie kufuzu?
Mechi ambayo ilikuwa ngumu ilikuwa mechi ya sisi na C3.
Na Ditatu. C3.
C3 ile
kwanza C3 ya daraja la tatu.
Ile mechi tungetoka kwenye mashindano. Mechi ilikuwa ngumu.
Yes, ugumu wake kama ulivyoona mpira ulikuwa uwanjani, unahisi labda ulikuwa unatokana na kitu gani uwanjani za labda nje ya uwanja?
Uwanjani sema kosa kosa zilikuwa nyingi sana.
Za wachezaji wetu wa mbele, yani kuona magoli ilikuwa ni vigumu sana.
Kwa hiyo mashabiki ambao tayari wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Marechal TV, unawaambia kitu gani kuhusiana na huu mchezo ambao ni wa fainali? Ni majuzi tu hapa ambao labda wanaweza wakawa na furaha aidha wakawa na majonzi makubwa.
Mimi nawaambia waende waangalie mechi, ushindi ni lazima, ushindi unashuka.
Yes, COEUR DELION umeshawahi kuzitizama mechi zao?
Ndio, nishawahi.
Yes, unahisi labda watakuwa wepesi sehemu gani? Maana ile ni timu na wao wanasema ushindi ni lazima.
Yaani wepesi wao ni ma defenseur wao, Mabeki.
Yeah, mabeki.
Yaani pale mabeki wao hawapo vizuri vile sana. Ndio.
Na unahisi labda nyie mtawashambulia, mtawapelekea moto mpaka dakika 90 zinaamua nyie kuwa washindi. Ikitokea labda mnapoteza fainali, utajisikiaje?
Atajisikia vibaya sana sababu tulishaandaa mazoezi. Mazoezi ambayo tumeandaa ni ya kuchukua kombe. Tena ije ifikie eti kwenye mechi tumechukuliwa hamna.
Yes, ukisema mazoezi ni ya kuchukua kombe, ni aina gani labda ya mazoezi labda ungewafahamisha watu ambao hawajawahi kufika fainali, lakini pia aina ya mazoezi ya kuchukua kombe hawajawahi kuyafanya?
Hai, mazoezi yenyewe umeyaona. Najua umefika hapa muda ambao tumeanza, umeona mazoezi yenyewe, yani ilikuwa tu serious. Ni mazoezi ya kuchukua kombe. Ndio.
Sasa una kipi labda cha kuambia mashabiki wa soka lakini pia wachezaji ambao hawapati bahati ya kucheza fainali?
Nawaambia tu wenzangu wa focus na mpira. Yote inatokeaga. Kuna ligi fulani utaishia hapa, lakini ligi nyingine unapasa unakuwa kwa mbele.
Yes, haya ni maneno ya Jacques Almas. Mimi ni Captain El Milagroso, Marechal TV, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya update zetu.